Tarehe 18 Februari mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya Yanga kupata sare yake ya tatu mfululizo katika mchezo ambao ulisukumizwa katika dimba la Ushirika pale Moshi, ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania. Baada ya mchezo huo sasa ratiba ya Yanga imekaa namna hii kwamba baada ya kutoka sare pale sasa wanaelekea kucheza mchezo wake dhidi ya Coastal Union katika mchezo utakaosukumizwa kule Tanga, na mchezo huo Coastal Union watakuwa ni wenyeji, na takumbuka kwamba Coastal Union katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting wamepokea kichapo cha mabao 2-0, na inasemekana kwamba walipumzisha baadhi ya wachezaji wake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, na itakuwa ni Februari 23. Baada ya hapo Februari 26 Yanga atakuwa na kibarua dhidi ya Gwambina FC katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utakaosukumizwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga Februari 29 watakuwa wenyeji wa Alliance FC ambao watakuwa wakitoka kule Mwanza kuja kukipiga dhidi ya Yanga katika mchezo utakaosukumizwa Dar es Salaam. Yanga pia wakiwa katika uwanja wao nyumbani watakaribisha Mbao FC, itakuwa ni Machi 3, na baadaye watakuwa tena nyumbani kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi hiyo itakuwa ni Machi 8 katika mtanange utakaosukumizwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Na Machi 12 Yanga watakuwa wageni wa KMC katika mchezo utakaopigwa huko huko Dar es Salaam. Lakini mechi ambayo kubwa ni gumzo ni kuhusiana na mechi yao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo itakayopigwa Machi 8. Kwa mtazamo wako, nadhani gemu hiyo Yanga anaweza kufurukuta? Katika mchezo ambao walikutana wa mara mwisho walitoka sare ya magoli 2-2, Simba wakitangulia kufunga yote mawili, Yanga wakaja wakachomoa yote. Una kipi cha kusema kuhusiana na hicho? Tuache komenti yako.